Sana mwanamichezo, tuweze kuangazia matokeo ya michezo ya jana ya ligi kuu ya NBC ambapo hapo jana weza kushuhudia michezo miwili tofauti ikichezwa katika viwanja viwili tofauti, lakini kubwa zaidi ni wanalambalamba Azam FC ambao wao waliweza kugawa dozi ya magoli 5-1 dhidi ya KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini pia mchezo wa pili uliweza kuwakutanisha Namungo ambao walicheza na Mtibwa Sugar, ambapo Namungo wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia tutaweza kuangazia michezo ya leo ambayo inaendelea kunako ligi kuu ya NBC. Mashujaa wao watakuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia Ihefu watakuwa wanakaribisha Tabora United. Karibu sana, ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia uchambuzi yakinifu humu ndani, nikiwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye amekaa hapa kwa uzuri kabisa kuweza kumwagia madini ya kuweza kukuchambulia kile kilichotokea katika mchezo wa jana, lakini pia na kwenye michezo itakayochezwa hii leo. Beni, jana tumeweza kushuhudia mkono mwingine.
Mkono mwingine.
Tumezoea kuona hayo mambo kwa wananchi Young Africans wanafanya hivi mkono, wengine wameenda mbali zaidi.
Nadhani consistency ya kila ya kama gari limewaka sasa, shida yao ni moja, inaweza gari likawa limewaka lakini end product ya wanaachia, yani wanashtua wanaachia, na mara nyingi sana wao wanaachia wakicheza na hawa wakubwa.
Azam ni kama gari limewaka hivi, wanashtua wanaachia, wanashtua wanaachia. Okay.
Zamu kuna nguvu kubwa sana wao wanaitumia.
Okay.
Wakitoka hapo inaisha kabisa ile nguvu, waone wakicheza vile. Kwa mfano mechi iliyopita na Yanga walitoka pale wakaenda kafungwa na Namungo, watoka pale wakaenda wakadraw na Dodoma Jiji, umeona.
Afu Namungo ana bahati,
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kwa Azam ni nguvu wanaenda nayo hiyo hiyo waende nayo mpaka kwenye mechi za wakubwa, wasiongeze zaidi ya hapo.
basi itakuwa kuna namna Beni
Wakiongeza zaidi ya hapo wanaweza kujikuta wanatoka kwenye focus ya kile ambacho wao wanakitegemea, si umeona? Kwa hiyo jana nimepata bahati ya kuiangalia mechi na Namungo, yes, mechi na KMC.
na KMC,
Azam walikuwa bora sana eneo lao la kushambulia.
na ni kama watu hawakutarajia kulingana na namna KMC ilivyo mpaka sasa hivi.
Ya KMC wanavyocheza. Unajua KMC ni moja kati ya timu ambayo hata aina yake ya uchezaji imebadilika. Jana nilikuwa naangalia mechi nilienjoy namna ambavyo mpira ulivyokuwa unachezwa licha ya KMC kufungwa, lakini kuna namna yani unatazama mechi unatamani mechi iendelee.
Okay.
Sijui unaelewa, mpira unachezwa, yani mpira unachezwa kiufupi. Yani mpira pasi, unaona pasi inaenda, boli inatembea.
Boli inatembea
Si umeona? Yani mpira au uchezi ule mpira wa nguvu nguvu, sijui kurukiana rukiana hamna. Yani ni pasi, pasi inaenda, pasi inaenda, inafika.
kina Awesu jana.
Yani hata kama mtu ananyakuliwa mpira unaona kwa ananyakuliwa kiufundi. Si umeona?
Okay.
Mtu anapora mpira kiufundi anabaki amesimama. Kwa mfano hata bao la pili, yes, no, ni bao la kwanza ambalo alifunga Prince Dube. Mtu hajakula, nadhani alikuwa ni Frank nani yule? Alikuwa Frank Tangalo ananyakuliwa mpira na Badiana. Yes, unaona kabisa kanyakuliwa mpira kinanili kiufundi, wala hakuna foul, hakuna deflection ambayo imetokea.
Kifundi.
Mtu anaweza kufunga goli clear kabisa, si umeona? Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ambayo mimi binafsi niliipa viwango vya kimataifa kulingana na aina ya mpira unavyokuwa au unacheza. Na hii inatokana na falsafa ya walimu wa timu zote mbili, Bruno Ferri na akiongoza na akisaidizana na Yusufu Dabo.
Okay. Sio Yusuf Dabo. Okay. Dabo.
Ni Bruno Ferri bana, sisi tunamjua kocha mkuu Azam ni Bruno Ferri.
Okay, na ametoka kutoa tuzo ya meneja bora.
Sasa wewe unamsema Dabo, si Dabo tunamjua ni kocha msaidizi. Si unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa ukienda kwa Abdulhamid mwalimu, naona ni namna ambavyo KMC imebadilika.
Sawa.
Imebadilika kuanzia eneo lao katikati. Kuna jamaa mmoja tu Ibrahim Elias, yeye anajiita Mao. Bonge moja la midfield ambaye ana creativity hali ya juu.
Mzanzibari yule.
Yaani Mkenya yule jamaa.
Ibrahim Elias.
Ibrahim Elias Mkenya yule jamaa.
Oh, okay, ni
Ni Msomalia mwenye asili ya, yaani ni Mkenya mwenye asili ya Somalia. Si umeona?
okay.
Kwa hiyo anatembea kwa sababu, kwa nini?
Anatembea yule ama amefanyaje?
Kwa sababu kwa watu wamepata bahati ya kucheza mechi ya kutazama mechi ya jana, wanaona namna ambavyo alivyokuwa anafanyaje, anacheza. Si umeona? Alikuwa anacheza.
Hebu okay, hebu tuingie ni deep. Tutazame mchezo wenyewe ulivyokuwa. Lakini kile ambacho kimetokea katika mchezo huo dakika 90 goli 5-0 dhidi ya Azam ni kama hakikutarajiwa Beni, kulingana na aina ya walimu wa pande zote mbili, lakini pia mwalimu kupita Azam na baadhi ya nyota wa Azam wanaotumikia kwa mkopo wengine KMC.
Turudi sasa kwenye mchezo. KMC.
Hebu tazame nini kiliwakuta ukiangalia namna KMC ilivyo.
KMC yaani ni kama KMC ya Azam walikuwa kama wacheza na zao lao vile, sababu ukichukua zaidi ya wachezaji wanne mpaka golikipa wote, ukimchukua, ngoja nikutajie wachezaji ambao wako KMC wamepita Azam.
Isandara.
Yule Godi Maseke jana alikuwa golini, Kapita Azam. Kuna Abdulhamid Mwalimu yule kapita Azam, kiwa kocha wa timu za vijana mpaka akapelekwa timu za wakubwa.
Kocha mwenyewe. Okay.
Tumzungumze nani? Tips Evans yuko pale kapita Azam, si umeona?
Isandara.
Ali Sandara yuko pale kapita Azam. Twalibu Nu yuko pale kapita wapi? Kapita Azam. Awesu Awesu yuko pale kapita Azam.
Kwa hiyo watoto wa mjini.
Unamchukua Waziri Junior yuko pale kapita Azam. Si umeona? Kwa hiyo takriban asilimia kubwa ya kikosi, tuseme asilimia 40 wachezaji ambao walikuwa wanacheza wanaijua timu ambayo wanacheza nayo.
Okay.
Si umeona? Japokuwa kwenye majukumu ya timu nyingine. Kwa hiyo kifupi
Labda mimi pengine Ben nilihisi labda pengine kwa sababu timu waliokutana nayo wanajua kwa asilimia fulani, labda pengine inaleta challenge kidogo kuelekea mchezo, lakini kitu kikawa tofauti. Nini kiliwakuta KMC?
ya kitu ambacho kilikuwa kuta ni ubora ambao Azam wamekuwa nao hivi karibuni eneo la kushambulia.
Okay.
Jana Tepsi Evans nadhani kwenye mechi kuanzia mechi ya Ihefu, mechi ya Mashujaa, mechi ya Ihefu, mechi na Mtibwa amekuwa na performance nzuri sana. Kuna wachezaji wawili wamekuwa na performance ya hali ya juu sana. Faisali, nani yule Kipre Junior, wachezaji ambao wamekuwa ni wasumbufu sana kwenye eneo la kushambulia la Azam, yani wanakupunguza alafu wanaacha space kwa mtu mwingine.
Winga kweli kweli yule.
Tazama jana mechi bao la pili ambalo wanajifunga Ismail Gambo, ni Tepsi Evans, ni Kipre Junior aliwasumbua sana mabeki zaidi ya wanne wa KMC, amewapeleka huko, amewapeleka huko, amewapeleka huku, lakini mwisho wa siku akabaki na beki mmoja Ismail Gambo ambaye nadhani ule mpira alipoteza direction ukampoteza nani yule Bodi Maseke. Kwa hiyo kiufupi nadhani ubora ambao wako nao Azam ni sasa ni Bruno Ferri kaamua kuchukua majukumu ya yeye kama yeye kama kocha mkuu. Unajua zamani mara nyingi sana watu wengi walikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa na doubt na aina ya first 11 ambayo anaanza nayo Yusuf Dabo kipindi kwenye mbao anatazama, si umeona?
Kwa ni kama alikuwa amekaa kwenye mbao na anatazama hivi.
Lakini
Amemwachia Dabo kwanza.
hivi sasa ile combination ya watu wawili kuamini wachezaji wapo kwenye timu ndio imeanza kuwalipa Azam. Lakini wakati msimu unaanza kuona kama Yusuf Dabo anatumia yale wachezaji ambao wamewasajili kuaminisha viongozi kwamba wana kitu, lakini ni kitu ambacho bado kilikuwa kinampa wakati mgumu. Hivi sasa unaona timu inacheza, ile squad selection imebadilika. Kipre Junior ambaye alikuwa pewa nafasi kubeba benchi ndefu uuni, sasa hivi unaona anafanyaje?
Alikuwa anakalia mbao ndefu ndio.
Ana performance ana performance ya hali ya juu.
Anacheza na anaupiga mwingi. Okay, tukiachana hayo yaliyojiri katika uwanja wa Azam Complex, hebu tuzame mchezo mwingine ambao Namungo nao pia wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ameendelea kuwa na hali mbaya Ben.
Mtibwa Sugar kitu ambacho kinawagharimu sana nadhani eneo lao la kujilinda bado lina changamoto.
Ni kama wanaenda wanarudi.
Wanaenda wanarudi.
Mechi hii wanaruhusu magoli mengi, nyingine wanapunguza.
Yaani kiufupi Mtibwa kuna
Ukiangalia kwa aina ya goli ambayo ilipatikana jana, ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Tulitarajia labda pengine tutaona
dakika ya 8 ile kasi.
tutaona idadi ya magoli mengi, lakini yote kwa yote ngoma ikaisha kwa goli 1-1.
Jana mimi wana doubt sana na eneo lao la kujilinda kuanzia eneo la golikipa Mohamed Makaka ambaye nadhani kwenye mechi za hivi karibuni amekwenda kucheza mechi nyingi sana, lakini bado performance yake mimi binafsi ni moja kati ya magolikipa ambao siwapi asilimia hata 30 wanavyokuwa kwenye goli kwamba anaweza kamaliza mechi asiondoki hajafungwa goli. Umeona? Jana akaanza bwana mdogo Toba Kutisha ambaye alikuwa na timu za vijana msimu uliopita.
Okay.
Umeona? Nadhani alikuwa golikipa bora wa under 20 iliyopita. Jana akaanza kwenye mchezo, akapewa nafasi.
Kapewa nafasi.
Yes, amefanya licha ya kufungwa lakini ameperform vizuri sana. Tukirudi kwa Mtibwa, shida ambayo inawasumbua bado, shida yao yani eneo la katikati bado kuna changamoto. Anacheza Juma Nyangi bado sio Juma Nyangi yule ambaye alikuwa Alliance akiwa na performance ya hali ya juu. Anacheza Ibrahim nani yule Kasim Haruna akitoka Polisi Tanzania, anacheza na Mungo msimu uliopita, lakini bado hakupi ile 100 performance ambayo amekuwepo nayo kwenye vile vilabu ambavyo amepita.
Hajaonyesha kile kitu ambacho okay.
Lakini hata karibu yake ya uchezaji ni tofauti kabisa na ambavyo anatumika hivi sasa. Anatumika kwenye eneo la kukaba na kuipa timu balance, lakini ukimchukua Ibrahim Haruna ni kama ambavyo nimetoka kumzungumza Ibrahim nani yule Elias wa KMC kwamba yeye sio mtu ambaye anaweza akakukabia timu na akaipa timu balance.
Ibrahim Elias.
Yeye ni mtu ambaye akishachukua mpira anatazama tunaenda kushambulia, tunafanyaje timu ikashambulie.
Okay.
Kwa hiyo tukirudi eneo lao la kushambulia rasmi kabisa, mtu mmoja tu pekee ambaye ameonyesha uhai ni Razak Chasambi. Jana akatengeneza nafasi zaidi ya 4, clear chance kabisa, lakini Mato Anthony bado ubora wake akashindwa kutikisa nyavu.
Lakini akashindwa kutikisa nyavu.
Yaani ule ubora wake ambao Mato Anthony amekuwepo nao ameshindwa kuutumia Kwenye nafasi ambazo ya consistency ya kile ambacho Razak Chasambi ameendelea kufanya, lakini naiona future sana ikiwa bright ya Razak Chasambi huko mbeleni, moja ya vijana ambao nawatabilia makubwa endapo wakiendelea pale ambapo wanaishia kila siku, yani akiendelea kuonekana hajafanya kitu anaamka kivingine ya, na niamini mimi ni moja kati ya vijana ambao ni hazina moja kubwa sana kama ikipata mtu wa kumuendeleza kutokana na kipaji ambacho alichonacho.
Amekosa ule mwendelezo, wanasema consistency. Kila siku anaamka kivingine, kila siku anaongeza kitu. Hazina ya taifa.
Kwa hiyo kwa Mtibwa wana shida. Cha kwanza wana shida ya saikolojia cha kwanza wana shida ya saikolojia, na cha pili wana shida ya matumizi ya nafasi.
Na wanazidi kudidimia mpaka sasa hivi nafasi ya mwisho
Cha tatu wana shida ya nini? Wana shida ya aina wachezaji ambao wako nao. Wanaonekana falsafa yao na Mtibwa Sugar ni vitu viwili tofauti. Sasa eneo lao katikati nadhani kukosekana kwa Kelvin Nashon, sijui ana changamoto gani, lakini kama ana changamoto yoyote na uwepo wa Kelvin Nashon bado kunakosekana, kunahitajika, yani kunahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
unahitajika kwenye kikosi. Okay.
Kama ana shida basi Zuberi Katwila amwamini, ampe nafasi Kelvin Nashon asaidizane kina Juma Nyangi, waipe timu nini, timu ipate matokeo. La sivyo Mtibwa labda wafanye mabadiliko kwenye dirisha dogo la usajili, inaweza kuwasaidia. Jana nimeona alikuwa anapita pita kwenye akaunti yao wametiz, kuna mtu jitu lina misuli limetiziwa pale kwamba mnamfahamu huyu, si unaona?
Okay.
Labda pengine tayari wamesha fanya analysis ya makosa yao.
Na sema cha kushangaza mbele ni vile kwamba wana timu nzuri ya vijana na inafanya vizuri kila msimu, kombe ni lao, lakini ni kama ameshindwa kufanya transition ya wachezaji wale wadogo na kuingiza kwenye kikosi kikubwa.
Timu za vijana ni yani namna ambavyo kwenye youth ni tofauti na kwenye senior, kwamba ukisharudi ukishakuja kwenye ligi kuu huku tunasema huku kwenye senior timu za wakubwa.
Okay.
Sasa huku inabidi hata aina yako ya kucheza ibadilike. Si umeona? Sasa ukiwachukua wachezaji ambao wako KMC ambao wako Mtibwa, kwa kweli wamewagumu wachezaji kutoka timu za vijana. Je, wanapewa nafasi ya asilimia zote? Je, Mtibwa watavumilia wachezaji? Ndio swali ambalo la kujiuliza. Ni mjadala mwingine tena ambao tunafaa tuzungumze.
Na hiyo ni NBC Premier League, ligi kuu.
Ya, kwa hiyo kwa Namungo jana na wenyewe walikuwa na makosa mengi sana ile la kujilinda. Kiufupi, yani walikuwa na makosa mengi sana
Kwa hiyo walikosa mchezaji wa kuadhibu.
wa kuadhibu, yani walikosa mtu ambaye angewaadhibu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka tunazungumza mpaka dakika ya 8 tayari kuna ngoma ishakula besela pale, chuma chagonga mwamba, Razak Chasambi ameshawasumbua sana. Kwa hiyo mimi binafsi ilikuwa ni mechi moja, mechi za jana zilikuwa ni mechi moja nzuri sana sana kuzitazama kifupi kwa NBC, na aina ya viwanja na vilikuwa vinatazamika kiufupi kwenye TV, lakini aina ya uchezaji wa timu zote mbili
Okay. Okay. Unaona amesema issue ya viwanja Beni, wewe naona kuna viwanja ambavyo vimekuwa gumzo kidogo.
wanafanya gumzo.
Na issue za viwanja ni kama zimetrend wiki iliyopita hivi.
Ni kweli nadhani aina ya hali ya hewa kijiografia, ya jiografia.
Zimefungiwa nini na nini. Okay. Okay, sawa. Hebu tuhame tuangazie mechi za leo za NBC Premier League. Leo ni michezo miwili inaendelea. Ihefu wao watakuwa ni wenyeji wa Tabora United pale Mbarali.
Mbalali ya.
Na mchezo ulikuwa mchezo saa 8 za mchana kamili, lakini umehamishwa kupelekwa saa 10 kamili jioni. Tutaweza kushuhudia mchezo huu, lakini pia Mashujaa mara baada ya kusare na Tabora United, wao leo wapo na Tanzania Prison saa 10 pale katika uwanja wao wa Lake Tanganyika. Hebu tuanze mchezo mmoja baada ya mwingine. Tabora United ametoka ku draw na Mashujaa, anaenda kukutana na Ihefu.
Kudraw.
Ihefu ambao na wao pia hawana hali nzuri katika matokeo. Tabora United ikiwa nafasi ya saba katika msimamo,
Na Ihefu ametoka kumfukuza kocha Moses Basena.
mfukuza. Ni mchezo ambao utakuwa aina gani Ben, ukitazama timu zote mbili, nafasi walizonazo na consistency ya matokeo?
Kiufundi ni mechi moja ngumu sana. Ni mechi moja penyewe ngumu, labda watu wanaweza kaichukulia. Kwa kiufupi, kwa Ihefu kitu ambacho mimi nadhani kinawasumbua sasa hivi ni kukosa ile kujiamini wanavyokuwa wanacheza. Uwanja wao nyumbani kuna wakati ulikuwa ni uwanja mgumu sana, lakini kwa hivi sasa imekuwa kama ni shamba la bibi tu, mtu anaenda anachukua alama tatu anaondoka. Na hii ni kutokana na nini? Kutokana na aina ya, yani kutokana na kukosa ile confidence, kujiamini wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani kwamba ni lazima tutendee haki, licha ya kuwa wanapoteza lakini bado
Au unakuwa mgumu kwa Young Africans tu pekee?
yes, nadhani nguvu kubwa ambayo wanaitumia kwa mechi kubwa, kwa hizi timu kubwa ni tofauti na wanavyotumia kwenye wanavyokutana timu ambazo tunasema ni ziko kwenye nini? Kwenye timu yao. Umeona? Kwa hiyo kwa Ihefu mimi nadhani wachezaji wazuri, ila kitu ambacho kina wakosti ni ile jinamizi lile ambalo wameshajijengea wao kwamba sisi baada ya kutoka kumfunga Yanga sio yani Tunakamiwa. Sasa kama tunakamiwa lazima tuendelee kuishi mle mle, si umeona?
Okay.
Yaani kuna ile bana mbona mimi kama kile kitu nafanywa hivi mimi tu mwenyewe basi ngoja niendelee kuishi vile vile. Kwa hiyo kuishi kwa mazoea ndo kuna wakosti licha ya kuwa kina wakosti na nili EF licha ya kuwa wachezaji wazuri sana kuanzia eneo la kujilinda mpaka eneo la mwisho.
Okay. Eneo la kushambulia na wachezaji ni miongoni mwa vilabu vina wachezaji wa kimataifa kidogo wengi wengi.
Yeah. Wachezaji bora sana ya kwa sababu unazungumza eneo la katikati, unazungumza eneo la nyuma, kuna watu kama kina nani yule Juma Nyoso ya unazungumza eneo la kujilinda, kuna watu kama kina Kevin na nani yule Victor Pani, watu kama kina Rafael Daudi ya una watu kama kina nani yule Never Tigere.
Nyoso hizi amekaa muda mrefu katika eneo la ulinzi ya kiungo Roti. Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba una wachezaji ambao wako wazoea kufanya kazi ya
Wazee wa kufanya count za Waarabu, counter attack. Okay, hebu tutazame mchezo wa Coastal Union dhidi ya tutazame mchezo wa Mashujaa dhidi ya Tanzania Prison. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Pengine ukiangalia timu zote mbili nazo si kwamba zina hali nzuri kwenye msimamo wa ligi.
hazina hali nzuri, yani zinachechemea.
Mashujaa mchezo wa mwisho amedraw na Tabora United akiwa katika uwanja wa nyumbani, na wao ndio hivyo, ni kama vile uwanja wa nyumbani umeshakuwa shamba la bibi kama walivyosema. Utakuwa ni mchezo wa aina gani Tanzania Prison ambao na wao muda sio mrefu wamemfukuza Minziro kama kocha mkuu?
Minziro. Ni mechi ya ngapi ya pili? Yes, mechi ya pili ya kocha mpya wa Tanzania Prisons Ahmad Ally. Mechi nyingine iliyopita ametoka kushinda. Alitoka kushinda dhidi ya anacheza na Mtibwa sikosei. No.
Tibu, hapana, sio
Mechi yake ametoka kushinda. Mechi ya kwanza wakati anakabidhiwa timu alicheza na Coastal Union akapoteza.
Yes, ali
Ametoka kushinda dhidi ya Dodoma Jiji bao 1-0. Mechi ambayo ili baada ya kushinda akafukuzwa Melis Medo.
Messi Medo.
Na sasa wanakwenda kucheza ugenini. Timu ambayo Mashujaa wao tunavyozungumza kuna vitu vingi sana nje ya uwanja vinaendelea. Jana nilikuwa nazungumza na jamaa yangu mmoja huko kule.
Okay.
Kuna vitu vingi sana nje ya uwanja vinaendelea kwamba baada ya kuonekana wameshinda hizi mechi mbili, trend yao imekuwa kubwa. Sasa kuna sehemu kama wamejisahau mpaka wale wadau ambao walikuwa wanajitolea kununua magoli kwa ajili ya kuongeza momentum kwenye timu wamewakimbia. Ndio maana kwenye mechi yao dhidi ya Tabora United ilikuwa watu wenye haki ya kurusha matangazo wanatoa takwimu za wachezaji ambao walikuwa wameingia, yani nusu saa before ya mechi watu 400, kitu ambacho ni tofauti kabisa na wakati ambapo walikuwa wanaanza. Ni kwamba kuna scenario inaendelea nje ya uwanja kwamba wachezaji, kwamba viongozi wa Mashujaa kuna namna walifanyaje, waliwatenga mashabiki na wale wadau ambao walipambania timu wakati inapanda daraja. Sasa jana kuna mtu kwa na chat naye kule anasema viongozi wa Mashujaa wameamua kufanyaje, kuwarudi, yani kujirudi kwa mashabiki na wadau kwamba jamani, mbona mmetutenga wakati timu tulianza pamoja alafu sasa hivi mnajitenga pembeni. Si umeona? Kwa hiyo pengine labda ile kama yani mashabiki na wadau, unajua kuna wale wadau ambao wanakuwa pembeni kwa ajili ya wanatoa support, wanashika timu.
Yaani kama walisusa fulani. Wale wanaishika timu support ni motisha.
Sasa timu inamilikiwa na jeshi, lakini sasa kuna ile support kutoka nje ya nini ya watu wa jeshi. Si umeona?
Okay.
Kwa hiyo ile combination ambayo ilikuwepo wakati timu inapanda daraja kama inataka kutengwa hivi, yaani kuna kundi inataka kujitenga ambalo liko kwenye upande wa nini wa taasisi ambayo inamiliki timu. Kwa hiyo kile kitu nadhani jamani kimewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Na kimewaathiri of course katika mechi mbili tatu hapo.
Hawana mashabiki kama ambavyo kwenye mechi zao za mwanzo zile mbili zilivyokuwa. Umeona? Nadhani mechi ambayo walijaza sana kidogo watu ni mechi dhidi ya Azam, lakini mechi nyingine zote ambazo wamecheza na Mashujaa, wamecheza na Tabora United ilikuwa ndogo, wamecheza na Singida Fountain ile pale mechi ilikuwa watu ni sio wengi kiasi kile.
Uwanja ulikuwa ni watu, idadi ilikuwa ndogo ya mashabiki waliojitokeza.
Kwa hiyo kiufupi labda kile kama kilichokuwa kinazungumzwa nje ya uwanja kimefanikiwa, yes, inaweza ikawarejesha Mashujaa kwenda kupambana kwenye mchezo wa leo, tofauti na mchezo mingine. Mimi nadhani kinachowasibu Mashujaa ni nje ya uwanja, ni nje ya uwanja umekosa wachezaji wenyewe ukiwaona wanacheza kama wakiwa, yaani ukitazama tu kwa jicho la haraka haraka unaona wachezaji wanacheza wakiwa hawana support tofauti na ambavyo ilivyokuwa.
Wanakosa support.
Umeona? Sasa kama ile support ambayo walikuwa wanaitafuta kile kikao chao na wadau kimefanikiwa, yes, inaweza ikawa ni ikawarejesha.
Okay.
Lakini kwa Tanzania Prisons kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji inaweza pengine labda ikamstimulate sasa mwalimu Ahmad Ally kufanyaje kuendelezea pale ambapo wamefanyaje alipoishia, kwamba sasa tayari wachezaji wameamka, wanajua kiufundi, watu ambao wanasoma falsafa za makocha kwamba kuna wakati yani timu inahitaji wala kupata hata bao moja ili sasa kuamsha wale wachezaji kupambana, au kuna wakati au kuna wakati timu inahitaji kushinda mechi hiyo Iwe na consistency ya kunanili ya kupata matokeo.
Alipoishia. Kupambana zaidi wakiwa uwanjani. Okay.
Kama hicho kitu kama ndicho walichokuwa nakisubiri Tanzania Prisons wameshakipata, tusubiri tuone mechi ya leo wao watakujaje chini ya Ahmad Ally kwa watakwenda kufanya nini.
Naam, nafikiri umeweza kutazama na pia umeweza kusikiliza uchambuzi ambao umeweza kufanyika humu ndani, ambapo tumeweza kuangazia michezo kadhaa ambayo imeweza kuchezwa jana ya NBC Premier, AZAM FC wakiwatandika KMC magoli 5-0, lakini pia Namungo akigawa dozi ya goli 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar akiwa ni wageni wa Namungo. Lakini pia tumeweza kuangazia michezo ya hii leo ambapo Mashujaa wao katika uwanja wa Lake Tanganyika wanacheza na Tanzania Prison. Tumeweza kuzungumza kwa ufupi, lakini pia Tabora United mara baada ya kusale au kudraw na Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, wao leo watakuwa ni wageni wa Ihefu katika uwanja wa Highland Estate pale Mbarali. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Karebo Mashaka, Benedict Misana alikuwa ni mchambuzi wangu humu ndani. Nafikiri umeweza kuenjoy, lakini bila kumsahau mtaalamu wetu humu ndani ambaye ameweza kusababisha picha hizi au video hii kuweza kuonekana katika hali ya uang'avu ni Goodluck Mhete. Sasa nikukumbushe, endelea kutazama video zetu, subscribe na kulike, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za vipindi vinavyoendelea, lakini pia na habari mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.